Naye Neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Karibu kwenye podcast ya Pastor Fred Msungu. Tunaamini neno hili litaumbika na kugusa maisha yako. Hautabaki vile ulivyo.
Wakorinto wa kwanza sura ya 12 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 9, maandiko yatakuwa yanasema neno la Bwana kutokea hapo. Anasema, basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa mlichukuliwa na kufuata sanamu zisizo nena kama mlivyoongozwa. Anasema, kwa hiyo na waarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu na kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi kusema mtu Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Ninatamani uanze kunishika kuanzia mstari wa 4 hapo kuna kitu cha muhimu anataka kukisema. Anasema basi pana tofauti za karama, lakini Roho ni yeye yule. Na tena pana tofauti za huduma, lakini Bwana ni yule yule. Kisha pana tofauti katika kutenda kazi, bali Mungu ni yeye azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, kama apendavyo Roho yule yule. Mstari wa 9, ninaomba utanishika vizuri na kwa pamoja tusome moja ubaoni, 1 2 3, anasemaje? Na mwingine imani katika Roho yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja. Naomba moyo wangu utatokea hapa anaposema na mwingine imani katika Roho yeye yule yule. Ukienda kwenye Amplified, hilo tafsiri anaposema imani, mwingine imani, anasema mwingine kufanya matendo ya kushangaza kwa njia ya imani. Kwa hiyo tunaona kumbe Roho Mtakatifu pia katika karama ambazo anazitoa ama zawadi anazozitoa, imani ni sehemu ya zawadi ambayo anaiachilia. Anasema na mwingine imani. Imani kwenye tafsiri hii napenda anaposema kutenda matendo ya kushangaza kupitia imani katika Roho yule yule. Alafu anasema katika Roho yule yule mmoja. Niwakaribishe wale ambao wako wanatufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, kwenye podcast zetu zote live, karibuni. Hapa ni Destiny City Church, tunawapenda kama kanisa, tunawapokea, tuseme amen. Sasa nimekuwa nikifundisha kwa habari ya imani katika matendo, na tupo kwenye mwezi wetu wa imani katika matendo, na tunasema kitu cha msingi ambacho tumekuwa tukiendelea kukisisitiza kwamba mwezi huu ni mwezi wetu wa imani katika matendo. Vile ambavyo tumemwamini Mungu, yale mambo ambayo yamekuwa ni matamko, tumekubaliana kwamba katika mwezi huu tunataka kuyahamishia katika matendo ili tumuone Mungu akifanya mambo kwenye maisha yetu. Na kwa wiki tatu mfululizo nimekuwa nikifundisha kwa habari ya imani kwenye ibada zetu za Ijumaa za push na kwenye ibada za Jumapili. Na Jumapili nilianza kidogo kukufundisha na nikakupa dimensions ama viwango vya imani, na nikaongea mambo kadhaa ambayo ninaamini yalikusaidia na yatakusaidia. Na tukasema katika mtiririko wa imani sasa umegawanyika katika maeneo makuu matatu. Kwa haraka tukasema imani ya kwanza ni ile imani tunayosema imani ya kuhesabiwa haki, faith for justification, ambayo hii tukaiona kitabu cha Warumi sura ya 3 mstari wa 28. Lakini tukasema hii imani ndiyo ambayo imetuintroduce ama imetutambulisha kwenye maisha yetu ya wokovu. Ndiyo imani ambayo ilifanya tukamwamini Yesu Kristo kama mwana wa Mungu, na kwa kufanya hivyo tukahesabiwa kuwa ni wenye haki mbele za Mungu. Kwa tukasema imani ni kitu cha kwanza ama ndiyo funguo ya kwanza kabisa kwenye ufalme wa Mungu, kwa sababu hiyo ndiyo ambayo imetufanya leo tunaitwa waamini ama leo tunaitwa Wakristo. Tukaenda tukaangalia dimension ya pili, sitakuwa na muda wa kusema. Tukasema kuna kitu kinaitwa ukiri, imani ya ukiri. Unaona kwenye Warumi 10:10 anaongea, anatamka kitu hicho kwa habari ya imani ya ukiri. Anasema kwa maana kwa moyo mtu uamini atakupata haki, na kwa kinywa mtu ukiri. Sasa kwenye tafsiri nyingine anaposema kwa kinywa mtu ukiri, napenda tafsiri ya NIV anasema it is with your own mouth you profess your faith. Maana yake kumbe imani yetu pia tunatakiwa kuikiri. Na tukaangalia kwa nini tunatakiwa imani Tuikiri, tuingie kwenye kiwango cha imani ya ukiri? Ni kwa sababu tulisema sheria ya ulimwengu wa roho toka kuumbwa kwa dunia ni sheria ya ukiri. Yale ambayo tunataka tuyatokee kwenye maisha yetu lazima tuyatamke, lazima tuyahamishie kwenye ukiri wetu, lazima tuyaseme ili tuyaone yakitokea. Na tukasema haijalishi unaamini kiasi gani, haijalishi una nguvu kiasi gani, haijalishi unaona mambo makubwa kiasi gani, kitu pekee kitayafanya yale mambo yaje kwenye maisha yako ni ukiri wa imani yako. Kama kuna mtu anaelewa angesema amen. Ukiri wa imani. Tukasema imani ya ukiri ni wakati ambapo sasa tunafika mahali tunayatamka yale mambo ili kuyahamisha kwenye ulimwengu wa roho, kuyaleta kwenye ulimwengu wa mwili, kuyaumba kwenye ulimwengu unaoonekana. Sasa tukakaa kidogo hapo, sitakaa leo. Na sehemu ya tatu tukasema sasa kuna kiwango cha tatu cha imani inaitwa imani ya matendo, ambayo hii sasa ndio natamani tutembee nayo na ndio tumekuwa tukitembea nayo. Na kutokea hapa sasa leo nitaenda mbali zaidi. Na tulisema labda tu kwa haraka kwenye hii imani ya matendo hii sasa tunaipata kwenye kile kitabu cha Yakobo. Yakobo sura ile ya pili ule mstari wa 26 pale anaandika, maana kama vile mwili pasipo na roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa. Kwa hiyo tukasema kumbe ili pattern ya imani ikamilike lazima iwe imetembea kwenye haya mambo matatu. Unaanza kwanza kwa kuamini moyoni bila kuona. Kwa moyo mtu anaamini anapata haki, alafu unakuja kwenye imani ya ukiri. Lakini sasa ili uwe mtu wa matokeo wa imani yako, hauishi tu kuamini, hauishi tu kukiri, unafika kwenye hatua ya tatu ya kuyaingiza imani yako katika matendo. Na unapoingiza imani yako katika matendo, ndio inaanza kuzaa vitu kwenye maisha yako. Na ndio sababu tukasema watu wengi wanalo neno la imani kwenye maisha yao. Ukisoma Warumi 3 pale, nafikiri anaandika kwa habari ya neno la imani. Lakini kwa nini hilo neno halijitimii? Kwa sababu neno la imani peke yake huwa halitoshi. Ili lifanye kazi lazima mtu alichukue neno na aliweke neno la imani katika matendo. Na ninaomba katika jina la Yesu, neno lolote la imani, la kinabii, la maarifa lililowahi kutamkwa kwenye maisha yako, usisubiri litokee kutoka angani. Jiingize katika kutenda kwenye lile neno na Mungu atakufanyia muujiza katika jina la Yesu. Unaona, tunaposema kwa habari ya neno la imani, kwa mfano Ijumaa tukawa tuna ibada hapa, Roho Mungu akaachilia neno la maarifa, neno la kinabii ya kwamba kuna mtu anasumbuliwa na mbavu, lakini ili aanze kuona uponyaji ilibidi tuseme kwanza, hebu anza kufanya usichoweza kufanya. Kwa hiyo unaona, pamoja na neno kutoka la kinabii kwenye madhabahu, ilimhitaji muhusika kuamini na kuonyesha ishara ya imani. Akaja ofisini akaniambia, mchungaji, nimeumwa tatizo hili kwa miaka 6. Manake kuja kukusema, kushuhudia kitu cha namna hicho, anaamini ya kwamba kile kilichofanyika kimekwisha kuumba. Na ili tuone sasa ule uponyaji umekamilika, lazima atende, afanye kitu fulani. Na hiyo ndio imani juu ya matendo. Mungu amekuita, amekuwekea kwa ajili ya zawadi fulani nzuri iliyoko mbele yako. Unasema mimi Mungu ameniita kwa huduma fulani, Mungu ameniita kwa biashara fulani, ninasikia ndani yangu kwamba ni wakati wangu wa kujenga nyumba yangu mwenyewe, ninasikia ndani yangu kufanya kitu fulani, ninasikia ndani yangu neno hili ni la kwangu. Sasa tukishasikia hatua ya pili, huwa tunaanza kutenda matendo yanayofanania kile ambacho Mungu amesema, na tukiwa katika utendaji ndio tunaona Mungu akikithibitisha kile alichokisema kwa ishara na miujiza katika jina la Yesu. Na kwa neno hili ninakutuma kwa jina la Yesu, anza kufanya mambo kwa imani, yale mambo yaliyowahi kusemwa juu yako, yaliyotamkwa juu yako, vile vitu ambavyo Roho wa Mungu amevisema kwa maisha yako, anza kuvitenda kwa imani. Vinasubiri hatua ya imani ili vitokee, na ukianza kufanya kwa imani, mengine yatakuja katika jina la Yesu. Bwana amekuambia jenga, jenga, usisubiri mpaka ukusanye fedha zote. Anza kwa imani. Mungu amesema na wewe ni mwaka wako wa kukumbukwa na Bwana. Labda umekuwa unatafuta kazi kwa muda mrefu, fanya kwa imani. Yaani kama tu ulipookoka uliambiwa unamwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukasema ndio, ukamwamini na Yesu hujawahi kumuona. Na ulipoamini, japokuwa hukumuona, ukaanza kuona kazi zake kwenye maisha yako.
Kwa hiyo unaona ulipotenda. Kwa hiyo kumbe hajithibitishi mpaka tumetenda tendo la imani la kumwamini kwamba yupo. Anasema na kila mwendaye Mungu lazima afanyaje? Aamini ya kwamba yupo, na sio tu yupo, na ya kwamba huwapa thawabu wale wote wamwitao. Ninaomba hiyo itakuwa ni kiwango chako katika jina la Yesu Kristo. Sasa leo acha nikufundishe namna ya kuhuisha matendo ya kiimani kwenye maisha yako. Namna ya kuhuisha. Na hapa sasa nitakuwa nafundisha kwenye subtitle inasema roho ya imani, kutokea kwenye andiko ambalo nimesema namna ya kuhuisha matendo ya kiimani, namna ya kuhuisha matendo ya kiimani kwenye maisha yako. Na hapa nitakuwa nafundisha kwa habari ya roho ya imani. Sasa tumesoma kwenye andiko letu, kimsingi tumeangalia na tumeona ya kwamba kumbe imani bila matendo imekufa. Kumbe hata imani pia ni moja kati ya zawadi ambazo Roho wa Mungu huwa anaziachilia kwa watu. Hiyo ndio sababu kuna wakati umewahi kushangaa kuna watu wanafanyaga mambo ya kujihatarisha, unashangaa huu ujasiri wanautoa wapi? Lakini kumbe imani sio tu tabia, lakini imani huwa inaumbika ndani ya mtu kama roho, na ikiumbika kama roho ndio unafika kwenye level za kina Ibrahimu, unafika kwenye level za kina Daudi, unafika kwenye level za watu ambao walifanya mambo makubwa ya ajabu kwa njia ya nini? Kwa njia ya imani, mambo yasiyowezekana. Tukasoma wiki iliyopita ya kwamba Ibrahimu kumbe hata kumtoa mwanae Isaka haikuwa tu kwa ajili ya upendo, lakini aliamini ya kwamba Mungu anaweza kufanyaje? Kumfufua. Ni kitu gani kinasababisha mtu afike kwenye level hiyo? Ninatamani kukwambia asubuhi ya leo ni zaidi ya tabia, ni zaidi ya mazoea, lakini kuna roho fulani ikiingia ndani ya mtu inamvaa, anaanza kufanya vitu vya kiimani. Na ninaomba hii roho itakuwa juu yako katika jina la Yesu. Kwa sijui kama unanielewa, natamani kae nikufundishe, niende haraka lakini nikufundishe. Sijui kama unanielewa sasa kutokea hapo ya kwamba kumbe imani pia ni zaidi ya tabia. Ni kweli, ili kuuisha matendo ya imani, jambo la kwanza tunaweza kulifanya, tunaanza kujizoesha kufanya matendo ya kiimani. Yaani unaanza kujizoesha kufanya kile kitu ambacho Mungu amesema ufanye. Kwa kadiri unavyoendelea kufanya, imani yako inazidi kukua. Kwa hiyo inahuisha ile roho ya imani ndani yako. Kwa hiyo jambo la kwanza litakusaidia sana. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mwanzo kuanzia sura ya 12 utagundua Ibrahimu kabla hajafika Mungu kumuita baba wa imani, alikuwa ana series za matukio madogo madogo mengi ambayo Mungu alikuwa anamwambia, na Ibrahimu akaanza kujizoesha kufanya kile kitu Mungu alichomwambia. Jana nilikuwa naongea na wafanyabiashara mahali fulani, nikawa nawaambia kitu. Hakuna kitu kinaanzaga kwenye dunia hii bila imani. Na nikatoa mfano huu, nikasema wengi sana hapa mliwahi kupata ideas. Mliwahi kupata idea za vitu ambavyo unadhani nataka kufanya kitu fulani, alafu wakati ule unapojisukuma unasubiri mpaka ile idea yako ipate backup, ipate msaada wa kifedha, unasubiri connection. Ukakaa muda, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili. Kama umewahi kuwa mkweli, utagundua ile idea uwaga kama inahama, alafu utakuja kusikia ama jirani yako ama mtu mwingine amefanya kitu kile kile ulichotaka kukifanya wewe. Hichi kitu Roho wa Mungu aliwahi kunifundisha mahali fulani. Kuna kipindi fulani Mungu alikuwa ananipa jumbe ngumu, jumbe ngumu za kuongea juu ya taifa. Au saa nyingine akawa ananipa jumbe ngumu za kutamka mambo fulani. Sasa wakati mimi najifikiria kwamba hii inachomokaje, siku nimejifikiria ibada ikipita, kesho yake asubuhi nasikia kuna mwamba huko katamka vile vile kama ambavyo Roho wa Mungu nikagundua kumbe hizi mawazo haya sio ya kwetu. Mawazo haya ni ya Mungu ambayo anayaleta kwetu kwa ajili ya wakati fulani. Sasa roho ya imani ndio inamjengea mtu kufika mahali Mungu anapomwambia twende kushoto, anaenda kushoto wakati huo, kwa sababu Mungu akikwambia manake anakusudi ndani ya majira hayo. Mungu haishi ndani ya muda, lakini kumbuka sisi tunaishi ndani ya nini? Ya muda. Kwa hiyo kumbe tunaposhindwa kufanya mambo kwa imani tukisubiri mitaji yetu iongezeke, tunapoteza muda wa Mungu. Kwa hiyo unaona kuna vitu ambavyo Kwa kadiri tunavyojiengage katika imani, katika kuvitenda, ndivyo ambavyo Mungu anaendelea kufungua milango, na ile milango sasa inazaa matokeo kwa sababu sisi tulikaa katika imani. Kwa nimekwambia jambo la kwanza, kuendelea kujizoesha. Ndio maana sura ya 12 anaambiwa atoke, anatoka. Sura ya 13 anaambiwa atoke tena, anatoka. Sura ya 14 Mungu anampa wazo jingine, anafanya. Sura ya 15. Kwa hiyo kwa kadiri alipokuwa anaendelea kufanya, sasa tunaona anafika mahali sasa ile imani inaanza kuwa kama tabia kwake, kama tabia kwake kwa sababu, asante Roho Mtakatifu, kwa sababu kwa kadiri unapoendelea kutii na kufanya unaona matokeo. Kwa hiyo ukiendelea kuona matokeo yanakuvuta zaidi kuendelea kufanya. Na ndio maana wengi, kwa mfano kama mimi nasema, mimi Mungu aliamuaga kunipitisha kuishi maisha ya imani bila mimi kutaka. Utasema mchungaji, unamaanisha kitu gani? Kuna kipindi yani nilipita kwenye msoto ambao hakuna kitu kingine unaweza fanya zaidi ya kuamini Mungu. Umewahi kupita kwenye hali ambayo imani sio option? Yani kwa, hata usipoamini huna cha kufanya. Yani hela huna, connection huna, watu huna. Kwa hiyo inabidi ujikute tu kawe naishi maisha ya imani. Wengi hapa mmewahi kufunga wakati hamna ratiba ya kufunga. Sio kama kuna mtu ananielewa. Kwa hiyo unafundishwa kufunga kwa lazima. Alafu katika mfungo wako ule wa lazima ambao Roho wa Mungu amekufungisha kilazima, ndio huko unakutana na majibu yako. Alafu unakuja kugundua, kumbe huu mchezo wa kufunga ni mzuri. Alafu ukishagundua ni mzuri, Mungu anafungua milango. Ukirudi kwenye normal state, unaanza kuendelea kuishi maisha yale yale, kwa sababu kwa kadiri Mungu alivyokulazimisha kuishi maisha ya imani na ukagundua maisha ya imani sio hasara, ni faida. Hata ukirudi Mungu akikubariki, bado hautegemei vilivyobarikiwa kwenye maisha yako. Unategemea Mungu ambaye alipita na wewe kwa imani, alitembea na wewe kwa imani, akakaa na wewe kwa imani, akafanya kazi na wewe kwa imani ulipokuwa hauna cha kukitegemea. Na ndiyo sababu watu wa imani sio watu wanaoyumbishwa na vitu vinavyoonekana, sio watu wanaoyumbishwa na fedha, sio watu wanaoyumbishwa na mali, sio watu wanaoyumbishwa na vitu. Ni watu ambao wanajua yuko Mungu mbinguni aliye mkubwa zaidi ya fedha, aliye mkubwa zaidi ya mali. Fedha zinaweza zikaja zikaondoka, lakini si kwa fedha, ninaishi kwa imani, macho yangu yakitazama Mungu ambaye aliyatunza maisha yangu nikiwa sina fedha, akanitunza nikiwa nina fedha, atanitunza na kesho yangu ambayo siijui, lakini yeye anaijua. Kwa sababu nimepita katika imani. Nilipokuwa katika hali ya upweke, nilipokaa peke yangu, bado Bwana hakuniacha. Alisema sitakuacha wala kukupungukia. Kwa hiyo hata nikizungukwa na watu wengi sasa hivi, siangalii wingi wa watu walionizunguka nikategemea. Ndiyo, nitamshukuru Mungu kwa ajili yao, nitamtukuza Mungu kwa ajili yao, lakini sitawategemea sana kiasi cha kusahau Mungu ambaye alikaa peke yangu na mimi nikiwa jangwani sirini, nikiwa sitamaniki, nikiwa hakuna mtu anayenitaka. Bwana alikaa peke yangu. Na ndio maana watu wa namna hiyo macho yao yameangalia juu, yameangalia juu, yameangalia juu. Na ukiwa mtu wa namna hiyo, katika jina la Yesu, kila hatua yako itakuwa ni neema juu ya neema, viwango juu ya viwango, matokeo juu ya matokeo, mafuta juu ya mafuta. Kama ni wewe sema amen kwa jina la Yesu. Sisi tunaishi kwa imani. Tuna akaunti za benki lakini hatuishi kwa akaunti za benki. Sio kuna mtu anaielewa hiyo kodi. Tuna nyumba hatuishi lakini kwa ajili ya nyumba. Sisi tunaweza tukawa tuna watu wengi lakini hatuishi kwa ajili ya watu wengi. Tunaweza tukawa tuna majina mazuri lakini hatuishi kwa ajili ya majina mazuri. Mungu ametupa kazi lakini hatuishi kwa sababu ya, hatuishi kwa mishahara sisi bosi. Sisi tunaisha kwa bajeti ya mbinguni ambayo hiyo ndio inaamua maisha yetu. Asante Yesu kwa sababu ya mshahara unayotupa. Tutatoa na fungu la 10, tunashukuru. Lakini macho yetu hayawezi, na ndio maana maono yetu ni makubwa kuliko fedha tunazoingiza, kwa sababu tunakijua kinakotokea, kinatoka. Anasema kila kutoa kuliko kwema na kukamilifu kunatoka juu kwa Baba wa mia. Hakutoki KCB, hakutoki Equity, hakutoki CRDB, hakutoki Kwa mjomba, hakutoki kwa bosi. Kila kutoako kuliko kwema kunatoka juu. Alafu sasa Mungu ndio amechagua channel fulani ya kupitishia kile. Na ndio maana watu wa imani ni watu wanaoishi nje ya mipaka ya vilivyowazunguka. Na ndio maana Ibrahim linamwambia toa mtoto wako wa pekee Isaka. Ni wa pekee. Ni kitu gani Ibrahim kinamfanya atoe mtoto wa pekee? Kwa sababu anajua aliyenipa amesema nimpe. Kwa hiyo ana uwezo wa kunipa tena. Sika kuna mtu ananielewa? Ndio Ibrahimu anaenda kuchinja Isaka. Nikapenda lile andiko Jumapili hapa kwamba hali akijua ya kuwa Mungu aweza hata kumfufua mfu kutoka katika wafu. Yaani kwa hiyo kumbe Ibrahimu linaenda linachinja, akili yake linasema Mungu wewe ulisema kwamba huyu ndio atakuwa mataifa mengi huyu, na umetaka nimchinje, na mchinje, ila anachojua yaani kabla hajakata roho vizuri ama kivyo vyote atafufuka. Hivi amna, sijui kama kuna mtu ananielewa hapa ndani. Hiyo itabadilisha maisha yako ya utoaji, mtu wa Mungu. Unajua kuna wakati tunakumbatia Mungu alivyotupa kuliko kumkumbatia Mungu aliyetupa. Hiyo ni code hashtag hiyo unaweza ukaiandika pale. Tunakumbatia tulivyovipewa. Yaani tunaja hivi, mtu ukiwa unampea zawadi alafu anapenda zawadi zako kuliko anavyopenda wewe. Ndio pale unakuja ofisini kwamba pastor, mimi naona sitaweza kuendelea na mahusiano haya. Kwamba naona kwamba hanipendi mimi, anapenza vitu nilivyo navyo. Na sisi tunakuuliza, kwani wewe ulitoa ulivyo navyo, wewe ni Yesu? Ndio tutakuhoji kutokea pale sasa. Kwa hiyo kama unanielewa kitu hicho cha msingi. Sasa ili hichi kitu ukielewe vizuri, natamani sasa uelewe kwenye kila neno la imani linapoachiliwa ama kila neno linapoachiliwa kwenye maisha yako, litakusaidia ukijua siri hii ya kwamba nyuma ya kila neno huwa kuna roho imeambatana na neno. Nyuma ya kila kitu. Sasa andiko hili ili lifike mahali likuvae na roho ya imani, lazima ufike mahali ujue kuna kitu nyuma ya andiko ambacho kabla roho hajavuvia huwaga linaitwa andiko. Roho akilivuvia linageuka kutoka kuwa andiko linakuwa neno. Andiko ni lile linalomuhusu Petro. Yaani andiko ni pale unaposoma ukaona Petro naye akatembea juu ya maji. Hilo linaitwa andiko. Sasa namna gani Petro alivyotembea juu ya maji limeuisha, alafu kutembea kwake juu ya maji kukaja kukaongea na hali yako, alafu na wewe kwenye hali yako ukajikuta umetembea juu ya maji, ile ndio imekuwa neno. Sio kama kuna mtu ananielewa? Hebu nipeleke kwenye hilo andiko haraka. Anasema tufanye kuwa wajumbe wa agano jipya, na sio wa andiko tu bali wa roho. Hilo andiko nitafutie haraka pale mtu aliyekaa kwenye mitambo. Sasa hichi kitu kitakusaidia namna ya kujua utendaji kazi kwenye ulimwengu wa roho unapofanya kazi. Na ndiyo sababu umewahi kukutana na mtu akakwambia neno alafu lile neno likaacha maumivu kwenye moyo wako. Umejiuliza neno tu kwa nini liache maumivu? Lile neno ukiona limeacha maumivu linakujaga na roho nyuma yake. Na ndio maana ukiona baada ya kuongea na mtu, baada ya kitu fulani kutokea, umeachiwa huzuni, watu wanaojua vita za ulimwengu wa roho pale pale unalikataa, unalifuta, kwa sababu usipofanya hivyo lile neno lina tabia ya kufuatilia, na lile neno linakuwa likufuatilia, linaanza kukufuatilia na roho iliyoko nyuma yake. Angalia 1 2 3, anasema naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya. Na ninapenda anaposema wahudumu wa agano jipya, maana yake kwenye agano hili sio tu sheria, maneno, kuna kitu kinaitwa, anasema wahudumu wa agano sio wa andiko, naomba unishike hapa, bali wa nini? Wa roho. Kwa maana andiko hufanyaje? Huua, lakini roho hufanyaje? Huisha. Ili andiko ukilisoma vizuri ndio ugundua kuna watu wana vifungu vingi lakini havijawahi kuwasaidia. Hapo kuna mtu nimeshamkwaza tena hapo. Na wajua wale watu kila neno analokuambia lina kifungu cha andiko. Au ukimwambia kuna kitu fulani nakwambia nipe andiko. Sasa sio vibaya. Mimi pia I agree with that. Lakini usipojiangalia ufarisayo ndio unaanziaga hapo. Kwa sababu ili neno liwe hai ndani ya mtu, Usiwe tunasema nipe andiko, lazima lile andiko liwe kwanza limekuvuvia ndani yako. Na mimi ndio maana kuna kipindi fulani nimewahi kutoa ushuhuda umahali, watu wakawa wameingia kwenye challenge ya kusoma Biblia kwa miezi mitatu. Yaani watu wameingia kwenye challenge, tunataka tusome. Na mimi kama nikashawishika hivi. Baadaye Roho wa Mungu akaniambia unasoma ili iwaje? Kwa sababu unajua ukishasoma Biblia kwa miezi mitatu, kiukweli umeperuzi. Ngoja nikwambie ukweli. Biblia unasoma kwa miezi mitatu, umetafakari lini? Kwa sababu yani hili andiko moja hili, sasa sio vibaya, mtanisamee, lakini hili andiko moja hili linaweza kuwa na maana nyingi ambazo kwa kadiri unapodumu kulitafakari ndio linazaa kwenye maisha yako. Sasa kama andiko moja unaweza ukalitafakari hata siku tatu, wewe unamalizaje Biblia kwa ndani ya miezi mitatu? Kwamba kweli utamaliza, kwamba nimemaliza kwa kweli, lakini sio kwamba utatoka na ufunuo wa yote uliyoyasoma. Kuna mambo machache ndio utakayotoka nayo, yatakayokaa yatageuka kuwa neno, mengine yatakuwa maandiko. Sasa mimi sikukatazi, nenda kasome kafanya hiyo challenge, lakini mimi hiyo challenge nilipoona hiyo ikanishinda. Kwa sababu Roho wa Mungu ananiuliza kwanza, haya maneno wewe ambayo tayari unayo yameshageuza maisha yako yote? Nikagundua bado. Kwa hiyo ikabidi nirudi kwanza kukomaa na haya kwanza haya. Kwa hiyo nikwambie mtu wangu, hautapata matokeo kwa kiwango cha wingi wa maandiko ulionayo. Utapata matokeo kwa wingi wa mafunuo yaliyozaliwa kutokea kwenye maandiko ulionayo. Unaweza ukawa na Yohana 3:16, lakini kama imefunuliwa kwako, hiyo peke yake inaweza ikakusafirisha mwaka mzima. Hiyo peke yake. Yani kwa sababu kimsingi mimi si, nieleweni watu wa Mungu, siko kinyume na kusoma maandiko mengi. Kasome mengi uwezavyo, lakini ninachokwambia kinacholeta matokeo, kwa taarifa yako, shetani anajua maandiko mengi kuliko wewe. Na ndio maana hata alipoenda kwa Yesu alienda kwanza kumwambia maandiko imeandikwa. Anapiga. Yesu, shetani alikuwa anataja andiko, Yesu anataja neno. Kwa hiyo shetani alikuwa, yani andiko ni lile shetani analisema limeandikwa hivyo, lakini Yesu neno analisema kwa ufunuo wa maana ya kile kilichofichika nyuma. Na Mungu akakupe hiyo neema katika jina la Yesu. Mungu akakupe neema kwa sababu kinachohuisha lile andiko, kuhuisha ni kufanya nini? Ni kutia uzima tena. Maana yake kama tunasema Yesu alilisha watu mikate, Yesu alitembea juu ya maji, tunaongea kwa habari Yesu aliponya wagonjwa, ili lile neno liwe limeuishwa, Roho wa Bwana analipulizia ama analivuvia nyuma yake, alafu kile alichokifanya Yesu kinakuja kwenye wakati wangu, kinafanya vile vile kama wakati wa Yesu. Tunasema sasa hili limetoka kuwa andiko, limekuwa neno, maana limeuishwa na Roho wa Bwana katika jina la Yesu. Kila neno lililowahi kutamkwa juu yako, lililoandikwa kwenye Biblia, kama bado halijauishwa kwako, liuishwe katika jina la Yesu. Ikiwa neno linasema Yesu alifufua Lazaro aliyekufa kwa siku 4, aliyekuwa amenuka, na neno hilo limekuja kwenye maisha yako, ili lifanyike kuwa neno, lazima lifufue hali yako kwa jina la Yesu. Na kila hali iliyokufa na itangazia uhai tena kwa neno la Bwana katika jina la Yesu. Anasema ikiwa roho yule yule aliyemfufua Yesu katika wafu anaishi ndani yetu, ataifufua na miili yetu. Maana yake imetoka kuwa andiko, imekuja kuwa neno, kwa sababu roho yule yule. Kwa hiyo kumbe roho ndiye anayetia uzima. Shuka, kuna mtu ananielewa hapa ndani? Come on somebody, ninahubiri vizuri kuliko unavyosema amen. Sasa kwa tumekubaliana hapa. Kwa hiyo kumbe hichi kitu lazima tuhakikishe kwenye kila andiko tunalitaka ligeuke liwe neno ambalo litajaza maisha yetu na litaleta matokeo. Sasa namna gani unapata roho ya imani? Nikupeleke kwa haraka. Kitu cha kwanza, namna vile mtu anaweza pata roho ya imani ni shauku ama kiu juu ya roho. Na hapa naomba nikae kidogo nikwambie kitu, mtoto wa Mungu, ambacho kitakusaidia. Funguo kubwa ya kupokea mambo ya rohoni kwenye maisha yako. Naomba nirudie tena. Ukiachana na imani, shauku ya mtu, kiu ya mtu ni funguo kubwa ambayo inasababishaga hata yale ambayo hayakuwepo kwenye ratiba, ratiba itengenezwe kwa ajili yake.
Ngoja niseme tena, shauku yako, kiu yako inaamuaga. Unajua kiu ya watu waliotaka kupona kutokea kwa Yesu iliamua Yesu akaahirisha ratiba zake zingine, akamiti kiu yao, kwa sababu anaandika kwenye Isaya 55 ule mstari wa kwanza, kuna kitu anasema haya, kila aonaye kiu aje majini. Anasema naye asiye na fedha aje kununua. Nunueni naam, naam, njooni mnunue divai na maziwa bila fedha wala thamani. Maana yake kwamba hapa thamani hichi kitu sasa, kwa nini anasema asiye na fedha aje kununua? Maana yake hichi kitu sio bure, kina gharama yake. Gharama hapa iliyotajwa ni nini? Ni gharama ya kiu, na kiu ikiwepo inakupa kufanya chochote upate maji. Ngoja, ngoja, ngoja niende ndani zaidi katika ufunuo hichi kitu. Yule mama aliyekuwa ana kiu ya uponyaji baada ya kuumwa kwa miaka mingapi? 12. Ugonjwa wa kufanyaje? Wa kutoka damu. Na yeye kwa tamaduni na taratibu za taifa lake na watu wake hakutakiwa kutoka nje, sio kujichanganya na watu, hakutakiwa kutoka nje, maana kwa ajili ya damu yake alikuwa yuko najis. Lakini kiu yake ya uponyaji ikamfanye akanunue bila fedha. Alinunuaje? She had to pay a price ya kuto kuangalia nani ananijua mimi naumwa ugonjwa na akiniona nje atasemaje. She had to pay a price pamoja na maumivu, akapenyeza akafika mpaka mahali alipofika Yesu. Alafu hakutaka hata Yesu amuone, akagusa tu pindo lake. Alipogusa, kitu kilichofanya Yesu katikati ya maelfu ya watu waliomzunguka akajua nimeguswa. Aliguswa na kiu, hakuguswa na mkono. My God. Huu mkono kilikuwa ni kiwakilishi tu, lakini Yesu aliyosema ninaona nguvu zimenitoka, kuna mtu amegusa. Makina Petro asema, kiongozi, tuko wengi hapa, kwa hiyo utakuwa tumeguswa na watu wengi. Yesu anasema hapana, kuna mtu ana kiu, kuna mtu anataka, kuna mtu anataka kufanya kitu fulani. Alipogusa, unaona ile kiu ikamfanya yule mama akapokea uponyaji, lakini ule uponyaji aliupokea bure, ila alienda kununua. Hivi sijui kama kuna mtu amenielewa hapo. Asiye na fedha aje kufanyaje? Mbona huu ni ufunuo mkubwa, elewa katika jina la Yesu. Ndio maana watu wenye kiu ya maombi tunakujaga, yani gharama ile, wakati watu wanaendelea na mambo yao wamelala usingizi, lakini mijitu yenye kiu ya kuona mambo ya kimungu yanafanyika, wakati wenzako wamekulala, wewe huna fedha, lakini unanunua kwa mikeshi, unanunua kwa mkeshi, unanunua kwa mikeshi. Wakati watu wamestarehe, wameweka miguu juu kwenye TV, wewe unazunguka rapa yaka yanda bashaka manama ripo kapashaka. Sio kwamba mwili haujachoka, umechoka, lakini unajibebeleza hivyo hivyo, unalipia gharama. Bwana nataka, ninataka, ninataka. Ndio hiyo anasema kila aonaye kiu aje anywe, asiye na fedha aje kununua. Mimi ninaomba katika jina la Yesu, kwa gharama isiyo fedha, kwenye mwaka huu wa Bwana wa Kairos, kuna mambo utayanunua, kuna mambo yatatokea kwako, kuna vitu vitakuja kwako, kuna vitu vitazaliwa kwako, kuna mpenyo utauona kwako, na kuna mambo yatafunguka kwa jina la Yesu. Walio tayari kununua waseme amen. Kwa hiyo hii roho ya imani hii inaletwa na kiu. Na hii kiu unatamani, yani kwamba Mungu, ninataka kitu kitokee, ninataka nione mambo yakitokee. Na hii kiu inaambukizwaga kwa kuwasikiliza watu waliopita njia hiyo ya imani. Umewahi kusikia watu waliotembea kwenye dimensions za uponyaji? Alafu unasema kwani Mungu si ni yule yule? Na mimi natamani hii kitu. Inaanzaga kwa kutamani ndani. Ukitamani kwa sababu umesikia wameambukiza kile kitu ndani yako. Ukishatamani, ile kiu inakufanya ulipie gharama. Unaanza kutafuta, kwani yeye mtu wa kawaida alikuwaje mpaka akawa jinsi alivyo? Na ndio maana kwenye Biblia unasema Elia alikuwa mwanadamu kama sisi. Yaani pale anajaribu kuonyesha, yani huyu mwamba sio kwamba ilitokea, anasema anasema huyu mtu sio kwamba ilitokea alikuwa ni mtu special, alikuwa mwanadamu kama sisi, lakini kuna ambacho alikifanya wewe hujakifanya, ndio kilichomfanya. Yaani yoyote aliyekuzidi matokeo ana kitu anakijua wewe hukijui. 1 2 3, soma ubaoni, anasemaje? I love this. Alikuwa mwanadamu mwenye nini? Mwenye tabia. Manake Elia alikuwa anachoka kama sisi. Alikuwa anasinzia kama sisi. Alikuwa ni muoga Kama sisi. Yaani mwenye tabia nimependa. Anasema akafanyaje? Akaomba kwa bidii. Kwa hiyo key ya kumfanya Elia mvua ikafungwa haikuwa kwa sababu alizaliwa kwenye familia. Ilikuwa ni hii, alinunua. My God. Kwa kufanyaje? Kwa kuomba. Kwa nini? Kwa bidii isinyeshe. Na mvua ikufanyaje? Haikunyesha juu ya nchi kwa muda wa miaka 3 na miezi 6. Sio kwa sababu Elia alikuwa ni Superman. Kwa sababu kiu yake ya ndani ilimfanya akaingia, akaenda, asiye na fedha aje kununua. Kwa hiyo kumbe vya ulimwengu wa roho havinunuliwi kwa gharama ya fedha. Vya ulimwengu wa roho vinanunuliwa kwa gharama nyingine kabisa ya imani juu ya kile unachokiatamia. Katika jina la Yesu, chochote unachokinunua katika maombi, Mungu akakiachilie kwako. Sio kama hii kitu, sio kama ina, si kitu kama inakaa. Sio kama inakaa kwenye akili yako hii. Maana tupo kwenye kizazi fulani, I believe in the grace of God, lakini tupo kwenye kizazi ambacho pia kimetafsiri vibaya neema ya Mungu. Unajua kuna kizazi ya kiombi hapa kinasema unajua Yesu alishaomba kwa ajili yangu. Bro, hivi ni mimi tu nasikia haya au nanyi huwa mnasikia? Sasa kwa mimi nafunga ili iwe nini? Yesu alishafunga kwa ajili yangu. Sikiliza nikwambie, Yesu alifunga ili kuonyesha kama mimi mwana wa Mungu nafunga, wewe mwana wa Msungu funga. Na kwa kufunga sio kwamba tunampiga kabali Mungu, msinirudishe tena kwenye maombi. Tunajiposition kwenye nafasi ambayo Mungu anapata uwepesi na uhalali wa kufanya kazi kwenye maisha yetu. Maana sheria ya ulimwengu wa roho inataka kwanza mtu aombe, ombeni mtapewa. Maana yake msipoomba hamtapewa, na kutokuomba ni tafsiri ya kiburi. Kwa hiyo Mungu anavyokuambia uombe, anajaribu kuua kiburi in a polite way ndani yako. Sio kama kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo mwamba alinunua kwa kufanyaje? Kwa kufunga. Alikuwa mwanadamu kama sisi, mwenye tabia sawa sawa na sisi, akaomba kwa bidii. Kwa hiyo ukitaka roho ya imani, angalia mijitu ya imani ilikuwa inafanyaje. Ndio hii hapa hii. Aliomba kwa nini? Kwa bidii. Niliwahi kukufundisha yale maombi ya kujikunja. Si ndio maombi aliyoomba Elia? Biblia inasema akainama hata nchi. Biblia inasema ukisoma wanatheolojia wanasema maombi ya Elia yale ilikuwa ni maombi ya kuzaa. Kwa sababu ukiangalia Biblia imeandika kabisa Elia aliweka mguu wake huku, mwingine huku, alafu kichwa chake kikawa kiko katikati, kimeshika chini kabisa. Yani ndio maombi ya kuatamia yale. Alafu alipiga hayo maombi mara ngapi? Mara 7. Alafu Biblia haijaandika hiyo mara 7 ilikuwa ni siku 7 ama masaa 7 ama dakika 7. Haziwezi kuwa dakika 7. So, kwa kiwango cha Yesu cha kuomba, angalau Elia alikuwa anapiga saa 1. Kwa kiwango cha wachovu wa maombi kwa Yesu, ndio akawaambia ndugu zake kwamba mmeshindwa kukaa na mimi hata saa 1. Wakati wakina Petro walikuwa wakipiga dakika 15 wanashangilia. Yesu anasema mmeshindwa hata saa 1. Maana yake alipoenda raundi ya kwanza, Biblia haijaandika maombi saa ngapi? Mangapi? Kaenda kaomba kaomba, imeshindikana. Akaenda ya pili imeshindikana, kaenda ya tatu imeshindikana, kaenda ya nne imeshindikana, kaenda ya tano imeshindikana, ya sita, ya saba ndio dogo anakuja anamwambia kiongozi, nimeona kuna wingu kama mkono. Alafu sababu anajua sheria za ulimwengu wa roho, Mungu tayari ameshafanya. Mwamba akainuka akatangaza mvua kwenye wingu dogo kama nini? Akamwambia Ahabu, ninasikia sauti ya mvua tele. Alafu anaondoka. Na hiyo pia ikuonyesha hiyo ni roho ya nini? Ya imani. Kwa nini uone wingu la mkono uanze kusema sauti ya mvua tele? Na unayemwambia ni mfalme ambaye umesababisha taifa lake liwe na njaa kwa miaka 3 na miezi 6, na wewe ndio ulifunga, alafu leo unamwambia sauti ya mvua tele alafu isinyeshe. Si unajua roho ya hofu ikiingia inaanza kukuuliza kabla hujasema, kiongozi, isiponyesha. Sio kama kuna mtu ananielewa hapa. Ikishasema isiponyesha, roho ya imani inakuwa replaced na roho ya nini? Ya hofu. Hofu ikiingia, kwa sababu ili kitokee kwanza lazima uamini. Kanuni ya pili ya uamini ni nini? Ni ukiri. Unaiacha kanuni ya ukiri au unakiri kitofauti. Na ndio wengi Mungu aliwahi kutuonyesha wingu kama mkono wa mwanadamu likiwa linamaanisha mvua, lakini ukaogopa kusema mvua. Kwa sababu tusubiri tuone itakavyokuwa.
Unajua maisha ni kusubiri. Sasa katika ile programu yako ya maisha ni kufanyaje? Ni kusubiri. Ndio umesubiri mpaka leo. Lakini wingu lile lile dogo kama la mkono lililoleta mvua kwa Elia, ndio hilo hilo lingeweza kuleta mvua kwako. Tofauti yako wewe na Elia, wote ni wanadamu wenye tabia sawa, lakini Elia alipoona alisema kwa imani, na kiu yake ilimfanya anunue, aende, atake kwa Bwana. Akalipotaka, alipoona akatamka, akaamini ndani, akasema. Alafu aliposema akaingia kwenye hatua ya tatu. Elia alitenda ili kuonyesha kwamba mvua inakuja. Yeye alianza kuondoka ili asinyeshewe na nini? Na mvua. Ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa. Mwamba hizi step tatu zote alizifanya. Alivyoomba, kilipotokea kwenye ulimwengu wa roho akakitamka. Alipotamka ili kuamini kwamba anaamini, akaondoka. Na Biblia inasema akapiga mbio, akakimbia, akaipita hadi farasi. Yaani jinsi kuonyesha kwamba hiyo mvua inavyokuja ni kubwa kiasi gani. Mtu mmoja aseme amen. Si, jamani, au leo kuna malaika wengi sana humu ndani, au roho wa Bwana amekuja kwa njia ya utulivu leo? Sio kama kuna mtu ananielewa. Kwa hiyo unaona, kitu cha kwanza kitakusaidia katika kupata neema ya roho hii ya imani iingie ndani yako ni kiu yako. Na ninaona Bwana akipandisha kiwango cha kiu katika jina la Yesu. Nasema ninaona Bwana akipandisha kiwango cha kiu katika jina la Yesu. Ninaona Bwana akipandisha kiwango chako cha kiu kwa jina la Yesu. Jambo lolote kabla halijatokea linatanguliwa na kiu. Nimekwambia funguo kubwa kwenye ufalme wa Mungu ya kuleta matokeo ni kiu. Hebu sema, Bwana Yesu, achilia kiu ndani yangu ya kutamani mambo ya kimungu. Pokea katika jina la Yesu. Jambo la pili, unafanyaje kupata roho ya imani, Pastor? Jambo la pili, ifundishe fikra yako kumtii Kristo. Ifundishe fikra yako kumtii Kristo. Na hapa kwa nini nasema ifundishe? Fikra yako wewe ilifundishwa toka siku umezaliwa kuyatii mazingira. Kwa hiyo lazima ugeuke kidogo, uanze kuifundisha fikra yako kutii kile Kristo anasema na sio kile kile anasema. Angalia kwenye kitabu kile cha Wakorinto wa pili sura ya 10 kuanzia mstari wa 4. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa kuanzia wa 4 pale kuna kitu anakiandika ambacho kitakusaidia kujua kile kitu ambacho Roho wa Mungu anakisema. Ifundishe akili yako ama fikra yako kumtii Kristo. 1, 2, 3 anasemaje? Maana silaha zetu, vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kufanyaje? Hata kuangusha ngome. Alafu anasemaje mstari unaofuata? Anasema tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara fikra ipate kumtii Kristo. Maana yake hapa Paulo anachotuambia, kuna mambo yanainukaga kinyume na elimu ya Mungu. Elimu ya Mungu ni kitu gani? Elimu ya Mungu ni neno la Mungu juu ya maisha yako. Sasa mawazo yanainukaga kinyume kulingana na uzoefu wa mambo yaliyotokea, uzoefu wa watu wengine, uzoefu wa aina ya vitu. Kwa hiyo hata Mungu akisema kuna uponyaji kwa ajili yako, fikra yako kwa sababu imeona watu wote waliumwa hivi hawakupona, ni ngumu sana hiyo fikra kutii neno la uponyaji mpaka imetekwa nyara. Asika kuna mtu ananielewa hapa. Na tendo la kuteka nyara ni tendo la nguvu. Mstari wa 5 anasema tukiangusha kila mawazo na kila kitu kilichojiinua kijiinuacho juu ya Mungu, na tukiteka nyara. Maana yake wewe maisha yako yote umeaminishwa haya mambo hayawezekani. Alafu leo neno la Bwana linasema kwa neno la Bwana inawezekana. Ni lazima hiyo tafsiri hiyo akili lazima uiteke nyara. Na tunatekaje nyara? Kuna wakati unajizima data, alafu unaanza tu kufanya. Si kama si wale wakoma wakati Yesu anataka kuwatakasa, wameenda walidhani atawatakasa pale, atafanya takasika, mtu atakasika. Yesu hakufanya siku hiyo hivyo, akawaambia kajionyesheni kwa makuhani. Na wanajua kwa makuhani tukienda sisi ni najis, na tukienda kwa sheria hii wanaweza hata watuue. Sasa ilibidi wateke nyara fikra ya kuuawa, waanze kutembea kwamba Bwana, twende zetu, twende, twende. Na hivyo ndio watu wanaonaga matokeo ya Mungu. Sio kama unanielewa?
Yaani ili upokee mambo ya kiimani, kuna wakati lazima ujifunze kuanza kufanya vitu sio kwa knowledge uliyokuwa nayo. Na mimi ndio maana ninachukia kusimuliwa experience za watu za kushindwa. Even though kushindwa kwingine kunaweza kuwa ni masomo kwetu ili tusishindwe, lakini taarifa za kushindwa, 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 kushindwa kila wakati zinapokuja zinateka nyara taarifa za ushindi. Na ndio maana mara zote nikitaka kujaribu kitu, nikasikia mtu anakuja kuniambia namna gani haiwezekani, ninainuka kwa miguu yangu, ninatembea na nani? Na Yesu. Naenda. Kwa sababu ninaweza nikasikiliza kama nilitaka kujifunza kwa nini alishindwa ili mimi nisishindwe. Ila kumbuka, shuhuda zinapozidi kuwa nyingi zinaanza kukuumba. Na ndio sababu sisi, nilifundisha hata Jumapili iliyopita, sisi mambo mengi hatujafanya sio kwa sababu Mungu ametupa neema ndogo. Mungu ni Mungu yule yule wa watu wote. Sisi kilichotuua ni taarifa. Matter of fact, hakuna watu wana akili kama Waafrika. Maana mazingira tuliokaa sisi yana suggest tu mtu uwe na akili. Sio kama mtu unanielewa. Miundombinu hamna, kitu hiki hamna. Kwa hiyo yani ili kitu kitokee lazima akili ifanyaje? Ifanye kazi. Kuna watu wamezaliwa kila kitu kipo. Watu wamezaliwa, kuna watu wamezaliwa miaka 80 huko kwenye mataifa yao. Yaani miaka ya 80 kuna simu, kuna mabomba, kuna kila kitu. Kwa hiyo anazaliwa kila kitu anafanyiwa. Lakini si wewe unaelewa. Watu tu wa miaka ya 90 waliozaliwa tu miaka ya 90 wanaelewa. Kulikuwa vitu vingi havina. Unaenda shuleni hakuna choo. Hapo akili inatakiwa ifanyaje? Itumike. Amsiniangalie macho hayo. Sio kama kuna mtu ananielewa hapo. Akili inatakiwa ifanyaje? Itumike. Unafika mahali masomo yote unafundishwa wewe, sayansi, sayansi kimu, maarifa ya jamii, hesabu, kitu gani? Wewe unadhani hiyo ni akili ndogo, mtu wa Mungu? Na kuna mtu anapata A. Yaani kasoma hisabati, kasoma Kiswahili, kasoma stadi za kazi, kasoma sayansi kimu, kasoma sayansi ya kawaida, na bado kasoma na mafundisho ya kanisani. Na tuition anasoma, alafu anafanya mtihani anafaulu. Huyo mtu ni genius nyie. Ha! Unafauluje mambo hiyo? Unakumbuka enzi zetu sisi tulikuwa tunabeba mabegi mpaka unasinyaa huku namna. Madaftari yamejaa namna hii. Alafu kweli wewe useme sie tuna akili sisi kweli? Comparing na vile vitoto ambavyo vinazaliwa tu wanakiangalia hichi kinapenda kitu gani hichi. Ah, naona anapanda panda magorofa, wanasema huyu engineer. Wanakapeleka kanasomea kitu kimoja mwanzo mwisho. Sisi kuna watu hapa anatibu masikio, anatibu meno, anatibu miguu. Wako hapa wamekaa wananisikiliza. Anatibu miguu, anatibu nini? Anatibu nywele, anatibu kucha, anatibu kila kitu. Wewe useme sisi tuna akili sisi kweli? Yaani ukizaliwa Afrika wewe ni multitask. Yani by default. Yani ukizaliwa Afrika, yani ukishakuwa firstborn kwenye familia yenu wewe ni kaka, wewe ni baba mdogo, wewe ni baba. Yani kama wewe ni dada, wewe ni dada, wewe ni mama mdogo, wewe ni shangazi. Yani una play kazi zote pale. Yani uko huku. Kuna watu wako chuo wanasomesha ndugu zao. Si kweli hatuna akili sisi? Yani wewe mwenyewe hujamaliza masomo unasomesha ndugu zao. Wewe kweli hatuna akili? Ni kitu gani? Fikra yetu iliambiwa nyinyi hamna akili, unajua sijui tuanze kufanya nini, tukakiri. Na ndio maana kwa jina la Yesu mimi hiyo fikra ninaikataa kwa neno la Bwana. Sisi sio taifa la chini, sisi ni taifa la juu katika jina la Yesu. Ninatabiri juu ya taifa langu kwa jina la Yesu. Tanzania umebarikiwa sana, watu wako wamebarikiwa sana, vitu vyako vimebarikiwa sana, ardhi yako imebarikiwa sana. Dodoma umebarikiwa kwa jina la Yesu. Wewe sio ardhi kame kwa jina la Yesu. Wewe ni ardhi inayozaa sana katika jina la Yesu. Wewe ni ardhi yenye rutuba katika jina la Yesu. Kila kinachopandwa kitaota kwa jina la Yesu. Kila ninachofanya kitachipua kwa jina la Yesu. Kila ninacholima kitalimika kwa jina la Yesu. Nitafanikiwa kwenye ardhi hii kwa jina la Yesu. Hapa hapa walipokataa wengine, mimi Bwana atanifanya kuwa kinara kwenye mataifa. Kama ni wewe sema amen na umpe Yesu makofi ya uzito kwa jina la Yesu. Wakati nimeenda kuongea na wafanyabiashara, tulitembezwa kwenye shamba La heka 60 ambalo hilo shamba lilikuwa ni jangwa, sasa hivi limejaa miti na wanafanya kilimo kule, kilimo cha mboga, kilimo cha mahindi, kilimo cha maua bila kutumia mbolea ya kawaida. Dodoma unaenda unaona mahali mahindi ya namna ile mimi sijayaona muda mrefu sana, makubwa, nakwambia hizi mbegu ni za kienyeji, hapa hatujaweka mbolea. Mmefanyaje? Wanasema tumefunika kitu kinaitwa shuka la Mungu. Niliokuwa nao jana wanaweza kawa mashahidi. Tu wanauliza shuka la Mungu ni nini? Unasema haya majani, unajua Mungu alivyoumba. Nilipenda glory tu. Nikafika mahali wameandika andiko na Bwana Mungu akafanyiza miti kutoka katika bustani ya Eden. Alafu ile andiko wameliweka pale. Alafu unaenda unaona miti. Wanasema yani tokea kwani zamani miti ilikuwa inawekwa na mbolea gani? Alafu kumbe yale majani yale yanayokatika yale ndio wameyachukua yale, wanasema huku kuchoma moto ni mwiko. Yale majani wakishapanda ndio wanafunika, wanakwambia hakuna gugu linaota. Na hapa wakawa wanatuonyesha, hapa wamelima kilimo cha kisasa, hapa wamelima kilimo cha Mungu. Wakawa wanatuambia chagueni. Na ukiangalia hii, nikaja kugundua hii ndio ardhi waliosema ni kame hii. Hii ndio, ngoja niwaambieni katika jina la Yesu, nitatamka na kutamka mpaka masikio yako yatakapowasha, mpaka yatakapopasuka. Dodoma sio nchi ya ombaomba kwa jina la Yesu. Mungu ametuweka, na ngoja nikwambie, Mungu ametuweka kwenye mji huu wa Dodoma. Mungu ametuweka makao makuu ya Tanzania. Mungu ametuweka mahali ambapo maamuzi makubwa ya nchi hii yanafanyika, ili sisi tusimame kwenye nafasi yetu. Viongozi wetu wa serikali, Mungu awabariki, tunawaombea. Ninyi fanyeni, tungeni sheria na sisi tutatunga sheria kutokea Sayuni. Alafu tutakutana mahali fulani katika jina la Yesu. Hii nchi sio nchi kame kwa jina la Yesu. Hapa sio mahali pa omba omba. Lazima fikra zetu zitekwe. Ngoja nikwambie, kuna vilimo vya vitatokea hapa Dodoma, na Dodoma iko siku na tabiri italisha Tanzania mahindi kwa jina la Yesu. Tunali ardhi likubwa sana. Fikra zikaja tukaambiwa, unajua hapa pako hivi, na katika jina la Yesu tumekataa, hapa hapako hivyo. Hapa ni mahali bustani ya Mungu, hapa. Hapa ni Edeni, hapa. Hapa ni mahali patakapochipua hapa. Na ndio sababu tuko ambao tunafanya vitu vinatokea hapa hapa. Na ninakuombea mwanangu, na wewe Bwana atakustarehesha kwenye nchi hii. Bwana atakustawisha kwenye nchi hii. Bwana atakupa kila unachokitaka kwenye nchi hii. Lazima tuteke nyara. Sasa kuna mtu ananielewa? Tumeambiwa sisi ni taifa maskini, lakini unajua madini yote yanayotengeneza vitu vyote, malighafi yote yanatokea Afrika. Si tunafanana na maskini sisi? Si tunafanana na maskini sisi? Hatufanani na maskini sisi. Yaani sisi sio maskini, hata hatufanani na maskini. Kwa jina la Yesu. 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 Hilo pepo ambalo limepandikizwa juu ya watu na likakataa kuleta roho ya uwajibikaji kwa vijana wetu, hiyo roho ya kamari ninaifuta kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya uvivu kulala kulala naifuta kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya kuomba omba naifuta kwa jina la Yesu. Kila mtu atafanya kazi kwa mikono yake mwenyewe na kazi yake itampa matunda kwa jina la Yesu. Ninafuta roho ya umario kwa vijana wetu wa kiume katika jina la Yesu. Ninarejesha ile neema ya kiume kwa vijana wa kiume kwa jina la Yesu. Ninafuta usuperwoman kwa wanawake kwa jina la Yesu. Mwanaume atakuwa mwanaume, mwanamke atakuwa mwanamke, na wote tutafaidiana. Kila mmoja atamheshimu mwenzie na kila mtu atakaa kwenye nafasi yake katika jina la Yesu. Ninafuta hilo pepo la kutaka kuua kizazi katika jina la Yesu. Aya ya Bwana juu ya watoto wetu toka kwa jina la Yesu. Juu ya taifa langu toka kwa jina la Yesu. Juu ya kizazi changu toka kwa jina la Yesu. Shanda baya kamana. Katika jina la Yesu tumekataa hiyo. Hiyo tumeikataa. Kuna mambo lazima fahamu zetu zikubali kutoka kwenye namna ya kawaida. Sasa ndio hichi Paulo anakiandika. Haya mambo hata kwenye ulimwengu wa roho ndio yanavyofanya kazi.
Umeshaaminishwa namna ambavyo haiwezekani. Sasa ili imani iumbike, lazima ujifunze kuteka nyara fikra yako. Uanze kuamini neno kuliko unavyoamini misemo ya wahenga. Ya. Najua hapo nimegusa pabaya. Uanze kuamini neno, kile neno nasema, kile neno. Daudi anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Maana yake mimi siongozwi kwa misemo, mimi naongozwa na neno linachosema. Neno likisema mimi ni mzima, mimi ni mzima. Kwa hiyo neno likishasema ule uzima unatokana na fikra yangu. Kwa hiyo kazi yangu ni kuiambia fikra, sikia neno la Bwana na anza kujiumba kuwa mzima. Neno likisema mimi nimebarikiwa kwa baraka zote za rohoni na za mwilini, ninakubali kile neno limesema. Wazazi wanasema, mashangazi wanasema, hapana, wewe utatembea hayo mambo ya ukoo, lakini mimi neno linasema nimetolewa kwenye ukoo huu wa kibinadamu, nimeingizwa kwenye ukoo wa Yesu, na ukoo wa Yesu sisi tunafanyika warithi pamoja na Ibrahimu kwa njia ya imani. Maana yake yale yote yaliyokuwa ya baba yangu Ibrahimu ndiyo ya kwangu. Kwenye ukoo wetu sisi hatuna laana zinazoitwa laana na mababu. Kwenye ukoo wetu hazipo, zimefutika. Ninazikataa kwako kwa jina la Yesu. Kwenye ukoo wetu hakuna kufilisika kwa jina la Yesu. Ukoo wetu ni utukufu hata utukufu, ni viwango hata viwango, ni neema hata neema. Ukoo wetu sisi watu hawaaibiki. Anasema sijawahi kuona mwenye haki akiachwa wala watoto wake kuomba mikate barabarani. Ukoo wetu sisi watu hawafi premature death. Anasema uhai wenu umefichwa ndani ya Kristo pamoja na Mungu. Ukoo wetu sisi sio ukoo wa ombaomba, maana anasema nitabariki kazi za mikono yako. Ukoo wetu sio ukoo wa watu waliofeli wakafeli wakafeli. Sisi tunashinda na kushinda kwake yeye Yesu aliyetupenda. Ukoo wetu sisi sio ukoo wa kuhurumiwa. Ukoo wetu sisi sio ukoo wa kubebewa bebewa bebwa. Sisi tuna hekima, tuna roho njema mara 10 zaidi ya waganga, zaidi ya wachawi, zaidi ya wenye hekima wa dunia hii. Tuna roho njema ndani yetu. Ukoo wetu sisi sio watu wa mwisho. Anasema mtakuwa vichwa na wala sio mikia. Ukoo wetu sisi sio ukoo wa masikini. Anasema mpenzi, ninaomba ufanikiwe katika mambo yako yote kama vile roho yako ifanikiwavyo. Mpe Yesu makofi ya utukufu. Glory.
Asante kwa kufuatilia mfululizo huu. Ili kuwa wa kwanza kupata mahubiri, masomo na vitabu vya Pastor Fred Msungu, tafadhali tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii @FredMsungu. Pia usisahau kulike, comment, share, subscribe.